Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana mjini, bwana mjini kumenoga sana. Mbosso kaachia EP. Nikaona mambo yasiwe mengi nikamtafuta Nabi mwenyewe, Nabi Store, si ndio? Nabi kama kawaida.
Ye bwana, usiseme Mbosso, sema fundi King Khan. King Khan. Wewe ndo fundi King Khan.
We unaambiwa kwamba Mbosso bila nguvu ya Diamond Platnumz hii EP ingebuma hii.
Fundi kabisa. Inategemea na uwezo wake nao umechangia kufika pale. Diamond anaweza akakupa nguvu, ila kama mwenyewe hujiwezi basi huwezi kufika popote. Kwa uwezo wa Mbosso ukichanganya na nguvu ya Diamond ndo imechangia Mbosso kuwepo pale. Yeah. Kwa mimi nampa hongera sana King Khan Mbosso. EP ya kibabe sana, EP imeshiba mpaka kuna watu mjini leo wanajitafuta. Hawajui, wanaanza kuvujisha vujisha voice za ovyo ili kuiua inanili, lakini imeshindikana. Wanaanza kuvujisha vujisha vitu vya ajabu ili aonekane vipi, walete trending mjini, lakini nguvu ya mziki mzuri inaonekana, nguvu ya King Khan. Mdengereko mmoja, umeona kazi inasimama, mji mzima unaongea tu, mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze kujisha. Si umeona mwenyewe Kariakoo nzima inaimba yani ni Mbosso Mbosso Mbosso. Yani Kariakoo tukiamka ni Mbosso, tukifunga maduka ni Mbosso, tukifungua asubuhi ni Mbosso, tukila mchana ni Mbosso, tukiuza wateja. Yani mteja yenyewe akija dukani anakwambia bwana, bila kupiga nyimbo ya Mbosso sinunui nguo.
Ati
Wateja wakija dukani hapa wanakwambia usipopiga nyimbo ya Mbosso hatununui nguo.
We kwenye ofisi yako hapa
Waselebuke kwanza. Yaani hata wakitaka kujaribisha nguo ile kwa snap snap nini wateja nini, ni Mbosso, si msanii mwingine. Nyimbo huwezi kuona koa koa bwana. Nyimbo na koa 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 unaumwa au nini? Sasa ni una ndo nini? Yaani vitu havieleweki.
kuna wasanii wengine wanakohoa eh?
Kuna wasanii alafu kuna watafuta kiki. Sasa Mbosso ni msanii. Kuna watafuta kiki sasa wapo.
Sasa wanaosema kwamba EP ya Mbosso haijafika popote, wewe unawaambia nini?
EP ya Mbosso ni sawa na albamu zote. Na sawa na albamu zote za Bwana Mimoshi.
Mla Moshi.
EP moja ya Mbosso. EP moja ya Mbosso ni kubwa kuliko albamu zote za Mlamoshi. Yaani albamu za Mlamoshi zichukue zote zile ziunganishi bado hazifikii EP ya Mbosso. Kwa sababu hamna hit hata moja.
Kwa huyu Mlamoshi.
Kuna EP gani sasa? Payuka payuka tu kelele kibao.
Kila lila.
Walikuwa wanamwandikia nyimbo akina Chidi na Kili washakimbia kwa. Chidi na Kili walikuwa wanamwandikia nyimbo. Wako wapi?
Mla Sigala Bwege.
Kwa sababu Diamond ndo godfather wa muziki. Kuna watu wameufikisha muziki sehemu fulani, ila Diamond akaja akauchukua. Yani kuna watu walimchonga barabara. Sasa Diamond amekuja kupiga lami, yani. Amekuja kuweka flyover kwenye muziki yani. Amekuja kuweka madaraja makubwa. Yaani kina Professor Jay, sijui kina Chidi Benz, kina Juma Nature ametengeneza barabara. Sasa Diamond kaja kuweka flyover kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa jamaa apewe ulinzi.
Nani Mbosso? Mbosso?
Apewe ulinzi.
Ulinzi.
Anafanya vizuri kweli kuliko Mlamoshi. Kwa sababu sasa hivi Mbosso dunia yenyewe inataka kumjadili. Inamjadili kijana gani wa ajabu, ana umri mdogo, ana tungo nzito. Kwa sababu maneno anayotunga Mbosso kwa umri wake ni makubwa sana.
Lakini Mbosso hana hata tuzo moja.
Jiulize wewe katoa wapi hayo maneno anayatoa, yani kwa umri wa Mbosso yale maandishi anavyoyaandika anayatoaga wapi? Ni kipaji Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa Mwenyezi Mungu kama amemshushia tu bwana Mbosso, kawaimbie watu wapate burudani, kawaimbie watu wapate raha. Kwa Mwenyezi Mungu amemtunuku Mbosso kwa umri wake, sio kuandika maneno yale, maneno makubwa sana. Maneno yale Mlamoshi atake ya miaka 6 kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam hawezi kupata Hawezi kupata.
madini kama ya Mbosso.
Yaani Mbosso ni brilliant, brilliant kabisa, anatumia hii afu anapunguza huu. Sasa ule Mlamoshi anatumia sana huu, afu anatumia ana kuliko hii. Maneno mengi, vitendo vidogo, hamna kazi.
Mbosso umesema anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kuliko Mlamoshi.
Sawa, Mbosso hana hata tuzo moja. Nini shida? Vitu gani ambavyo vinapelekea Mbosso kukosa tuzo hata moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Mlamoshi ana tuzo gani?
Ana tuzo gani kubwa Mlamushi? Zaidi ya tuzo tatu alizopewa na Ichibaba, na Ichibaba yenyewe kamkimbia. Ana tuzo gani?
Mbosso tuzo iko wapi?
Mbosso atapata tu, ndio muda wake bado. Kwa sababu kila kitu ni process kwenye maisha. Hakuna kitu kinachokuja tu vup. Ushaona, Mbosso ni process, ni hazina ya taifa. Kwa kama taifa tunamtegemea. Baada ya miaka fulani kuna sehemu atafika.
Sawa. Mbosso unampa nafasi ya ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania baada ya EP kutoka hii?
Kwenye list la wasanii bora Tanzania, Mbosso yupo top 5.
Mbosso yupo?
Top 5.
Top 5.
Wasanii wakubwa kwenye nchi hii. Top 5 yupo.
Ndio anafanya vizuri.
Of course. Yeah.
Sawa, kuna jamaa alisema kwamba Mbosso kama Mbosso anaimba nyimbo ambazo zinakuwa zina mahadhi ya kiala, mahadhi ya kinini kama mahadhi fulani hivi ya nyimbo ambazo kidogo mashabiki zake kama ni wachache hivi.
Yaani muziki anaoimba Mbosso, yaani inabidi apewe kisiwa chake bwana, kawaimbia wao. Ushaelewa? Yaani yule ni fundi kuliko mbuzi, katengwa. Mbosso ni msanii mkubwa. Mbosso ni msanii mwenye ubongo mpana sana. Ni msanii anayewaza nje ya boksi. Uwezo aliopewa Mbosso wasanii wengi wa bongo hawana. Yaani inabidi wakapata elimu pale. Yaani ilibidi yule sio kuimba tu. Ilibidi apewe na cheo cha kuwafundisha wasanii wengine jinsi ya kuandika tungo.
Mbosso.
Muziki yeye. Kaa ni mshedede.
Ni msanii gani ambaye unaweza kumlinganisha na Mbosso
Msanii gani kumlinganisha vipi?
kwenye mziki? Msanii gani ambaye unaweza kumlinganisha na Mbosso kwenye mziki?
Hana mpinzani yani kwenye sekta yake, kwenye karia yake Mbosso hana mpinzani. Yeye Mbosso anakuwa anasema kama ni Mbosso na wengine anakuwa kama wengine, kwa sababu kwenye muziki huu kila mtu ana kitu chake special. Kwa Mbosso naye ana kitu chake special tofauti na wasanii wengine.
EP ya Mbosso umeipakua vizuri eh?
Nyimbo zote zipo humu sita nazisikiliza. Yaani nikiamka asubuhi ndo chai, nikitaka kulala ili ndo maji ya kuoga.
Mbosso. Sawa. Ngoma za Mbosso bwana, sasa hivi viewers ni wachache sana.
Nimekupa mwanzo takwimu hapa. One day na Boomplay ina streams milioni 1.
Ukiingia kwenye YouTube hakuna ngoma ambayo ina viewers 300,000.
Zipo, fuatilia vizuri, hujafuatilia.
Hakuna ngoma yenye viewers 300,000.
Zipo, fuatilia vizuri.
Tuangalie hapa.
Fuatilia vizuri.
Hakuna ngoma yenye viewers 300,000 tangu itoke juzi.
Fuatilia vizuri, unafuatilia. Alafu sasa hivi hela Wasafi washaangalia. Ila kwenye YouTube sasa hivi washaizoea zipo. Kwanza ni hela ndogo. Ndio maana sasa hivi Wasafi wanawaza ma Spotify, ma iTunes huko, ma Deezer, ma Boomplay, ma Audiomack. Kwa sababu YouTube hela ya YouTube ndogo. Huko YouTube tushawachia na nili hawa watu wa moshi moshi. Kwa sisi tunawaza kwenye duniani. Kwa sababu sasa hivi Wasafi ni worldwide ujue. Kuna watu hapo Marekani huko, UK, German, Canada, Ethiopia, Nigeria. Leo wakitaka kufuatilia nyimbo za wasanii wa Wasafi lazima aende Boomplay, Deezer, Audiomack, iTunes. Wakasikilize nyimbo, sio mambo ya YouTube. Ni YouTube tushaachia wasanii wengine wanaomba Mungu.
Sawa bwana, tunacheki hapa ngoma za Mbosso kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwamba EP ya Mbosso imebuma. Sasa tunacheki hapa ngoma moja hadi nyingine. Tunaona kabisa
Unaona hii 200,000. Unaona hii? Shetani, umesema haijafika. Kuna hii hapa, huyu hapa hii ina 298,000. Umeona hii? Hii ndio ina 112,000. Hii ina 178,000. Unasemaje?
hakuna ngoma yenye viewers 300,000 hapo.
Sasa unaona 290,000 ndio 300,000 tena one day, pa one day nyimbo sita.
Kitu gani ambacho kinasababisha ngoma hazina viewers? Ngoma hazina viewers hata 300,000. Ngoma ziko sita, ngoma ziko sita, hakuna ngoma hata moja yenye viewers 300,000. Ndio ujue kabisa Mbosso kwenye nguvu kwenye muziki hayupo. Afanye vizuri.
Pia msanii ambaye kaachia albamu yake kipindi ndani ya siku mbili hizi inafika 300,000.
Msanii yuko chini ya Diamond Platnumz, lebo kubwa, hakuna ngoma yenye viewers 300,000.
Na mimi ndio nakwambia nitafutie msanii Tanzania ndani ya siku mbili hizi aliachia albamu inafikisha views 300,000. Nitafutie msanii Tanzania hii aliachia albamu ndani ya siku mbili hizi nyimbo yake ina views 300,000.
Mimi ndo Mbosso mimi, viewers hamna.
Msanii mkubwa. Useme Mbosso, tuseme malizia msanii mkubwa.
Sasa msanii mkubwa viewers huna.
Au ni nini? Au ni nini hao?
Viewers wachache.
Wachache ni wangapi? Yaani hao 300,000 215,000 wasema wewe ndio imagine chapati tunazimaliza tukupe.
Sasa nani kapata aibu hapa?
Ukitaka kujua 215,000 ni wengi, tukupe chapati, tuzifanye chapati utazimaliza.
Unamshabikia mwanamuziki ambaye hagongi viewers hata 300,000.
Ndio nakwambia sasa, hizi 215,000 zigeuze chapati tukupe uzile utazimaliza. Kama unaona ni ndogo.
Tuzigeuze ziwe chapati zi 200,000 na 15,000.
Ukubwa wa msanii kupata viewers 300,000 au 200,000.
Ndio maana nikakwambia umeona kwenye Boomplay one day streams zime 1 million. Ndio huko watu wanawaza sasa hivi kwenye hela nyingi. Washatoka kwenye kugombania hela ndogo huko. Hela za chumvi, hela za sigara. Wasafi sasa hivi hawatafuti hela za sigara. Watafuta hela za kununua mandege, mahelikopta, ma Rolls Royce nini. Hela za kununua viberiti. Tushawacha watoto wadogo.
Kuna ngoma imeondolewa YouTube tayari. Hebu hesabu ngoma zipo ngapi hizi?
Mambo tu ya mitandao si unajua.
Tatizo Mbosso ni mtu wa kukopi sana ngoma.
Kakopi kwa nani? Kakopi kwa nani?
Sasa ngoma si imeondoka?
Ndio nikuulize imeondoka vipi? Imeondoka kwa sababu kuna vitu tu havijakaa sawa mitandao, watu wanaofuatilia ni wengi, kwa mtandao kuna ups and down zile nini. Kwa maiti wakina Kimkiando wataweka sawa mambo, vitakaa sawa.
Kwa nini mashabiki wa WCB, yani nyinyi mashabiki wa Mondi siku zote mnapinga sana mnapoambiwa kwamba Diamond hajui mziki, Mbosso EP mbovu, nyinyi mnakataa?
Diamond hajui mziki? Leo ungenikuta sijala ningekupiga kibao. Diamond hajui mziki. Kwenye mziki anaishi miaka mingapi sasa hivi? Kawatoa wasanii wangapi? Hata wewe mnamsifia sikatoka kwenye mikono yake. Ana mwaka wangapi leo kwenye mziki? Zaidi ya miaka 12, 13. Mziki ndio uliompa mafanikio leo hii, kaajiri vijana wengi kwenye nchi hii. Unasemaje mtu huyo hajui mziki? Mziki leo umempa endorsement kubwa. Mziki leo umemfanya kasafiri nchi mbalimbali, kaitangaza nchi kwenye sehemu mbalimbali, kafungua media kupitia huo mziki. Kanunua, yani ana vitu vingi vya kujivunia kupitia muziki. Mtu anasemaje hajui muziki? Huwezi kupata faida kama kitu ukiwezi.
Wewe Mbosso ananufaika na muziki.
Yeye ananufaika nao. Si anaishi maisha yake. Yeah.
Bwana, mimi ningependa uzungumze neno la mwisho tu, moja tu kwa mashabiki wa Mbosso. Wafanye nini sasa kuhusu EP hii?
Mashabiki wa Mbosso, nendeni YouTube, subscribe YouTube channel yake, kaenjoy muziki mzuri, kasikilize EP. Kuna madini mengi sana mule. Kuna unyema mwingi sana Mbosso Khan kafanya. Na mimi naomba kitu kimoja Mbosso. Yaani hiki ulichokifanya leo kitaishi miaka na miaka. Hata ikatokea siku ukaenda mbele za haki, basi kuna watu hata wakizaliwa siku za mbele watasema bwana, kuna msanii kule alikuwa anaimba.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.